Vishikwambi 470 ambavyo ofisi ilikabidhiwa na mratibu wa sensa mkoa RCC tarehe 22 mwezi wa 9 2022 kwa mkurugenzi. Mimi ofisi hii itagawa kwa mkurugenzi wa manispaa ya Shinyanga leo hii tarehe 19 mwezi wa 12 2022 vishikwambi 470 ambavyo ndio hivi vilivyopo hapo tulipewa na mratibu wa sensa mkoa, jumla yao ni 470. Kwa hiyo niko kwa mazingira ya kisasa zaidi. Kwa hiyo inarahisisha katika ukusanyaji wa data na kufanya mawasiliano kutoka ngazi moja hadi nyingine. Kwa hiyo ni mali ya serikali, ndio maana hawajapewa kama zawadi. Na matarajio ya wizara baada ya muda fulani hivi inategemea kugawa vishikwambi kwa walimu wote. Kwa hiyo ni mchakato ambao utaenda hatua moja baada ya.
Na hii inafuatia maboresho ya sekta ya elimu ambayo yanaendelea hapa nchini. Mtakumbuka kwamba sasa hivi tunatekeleza mpango wa maboresho ya elimu ya sekondari unaitwa SEQUIP, lakini hivi punde tutaanza na mpango wa maboresho elimu ya msingi ambao unaitwa BOOST. Lakini sambamba na hiyo, serikali imeona ni vema sasa iendelee kutoa vitendea kazi ili kuwezesha mipango hii iweze kutekelezeka kikamilifu. Lengo litakuwa nakumbuka ni kupandisha na kuboresha ubora wa elimu nchini. Tunaiona namna ambavyo serikali imedhamiria kwa dhati kabisa kuboresha sekta ya elimu, lakini hatuna namna yoyote. Mataifa yote yaliyoendelea duniani yameendelea kwa sababu ya kuwa yameboresha sekta ya elimu, na sekta ya elimu ikifanikiwa, mambo mengine yote yanakwenda vizuri. Mimi kama mtendaji mkuu wa serikali ndani ya manispaa yetu ya Shinyanga, nachoweza kuahidi serikali ni kwamba vishikwambi hivi tutavitoa kwa mujibu wa maelekezo, lakini tutaenda kuvisimamia kuhakikisha vinaenda kufanya kazi iliyokusudiwa, kuhakikisha havipotei na tuisababishi serikali hasara, lakini mwishoni viende kuchangia mpango huu wa maboresho ya elimu kwa nchi yetu.
Mwalimu Aziza Yanga Ngaraba. Awali ya yote tuishukuru Serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwa kutupatia vitendea kazi ambavyo ni vya kisasa. Kupitia kishikwambi hiki, taarifa yangu ninapoihitaji naipata kwa muda, ninapoituma sehemu husika inakwenda kwa muda. Na pia vimetuwezesha kuwa na mawasiliano kama kijiji, kwamba unataka taarifa kutoka kwa mtu wa Dodoma utaipata ndani ya muda. Yaani kweli tunashukuru serikali, vishikwambi vina uwezo mkubwa, vina RAM ya 4 na vina GB 4. Kwa hiyo vina uwezo wa kubeba package kubwa, vinatusaidia katika shughuli zetu za utendaji kwa kila siku. Hii ni mali halali ya serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Ina nembo ya serikali. Kwa hiyo nembo ya serikali tunaamini matumizi yake yafanyike kwa shughuli mahususi za kiofisi, lakini sio kwa ajili ya show off, kwamba nimebeba, nimekwenda nacho, nimezurura nacho. Kama hakuna umuhimu, unakwenda sehemu ambayo si rasmi, basi ni vyema ukaweka laini yako sehemu nyingine ili kuweza kutunza mali ya serikali kwa ajili ya matumizi ya taifa na Watanzania wengine.
Kwa majina naitwa Henry Ruta, ni mdhibiti ubora wa shule manispaa ya Shinyanga. Nichukue nafasi hii kuishukuru serikali kwa kutupatia vishikwambi ambavyo vitatusaidia katika kuboresha swala zima la ufundishaji na ujifunzaji, lakini pia na sisi tumeahidi serikali tutavitunza na vitatumika kwa malengo kusudiwa. Vishikwambi hivi vinatusaidia katika utunzaji wa data, utunzaji wa kumbukumbu, mawasiliano mbalimbali, alafu uzuri zaidi kinabebeka kwa urahisi, hivyo tunatembea navyo katika maeneo yetu mbalimbali ya kazi.